Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Na kuhusieni na mimi nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kunajalia mambo ya mtu kuwa mepesi. Sisi tunaishi duniani na maisha yetu ya dunia yanategemea rasilimali moja kubwa sana ambayo ni uhai, na huu uhai ndio unaotupa nguvu sisi ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Uhai huu unatupa nguvu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Uhai huu ndio unatupa nguvu ya kudhulumiana sisi kwa sisi, au ya kusemana sisi kwa sisi, au kufanya makosa yote ambayo Muislamu anayafanya, basi ajue anategemea sana rasilimali ya uhai. Uhai ambao sisi tunaupa matumaini makubwa sana kuwa nao. Hatufikirii kwa wale ambao waliotangulia mbele ya haki. Kila mmoja anajua mimi nitakuwepo, mimi nitakuwepo, mimi nitakuwepo, mimi nitafanya hichi na hichi, nitafanya hichi na hii, nitafanya vile, nitachukua hichi. Baadaye nitakapofika uzeeni, kama Allah akinipa uhai, ndio nitaanza kutubia. Sisi leo tukijitathmini, tunakwenda makaburini mpaka tuwe tunakwenda kuzika. Hakuna mtu anakwenda kufanya ziara ya makaburi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nendeni mkazuru makaburi yenu, tudhakirukum akhiratu, mtakumbuka akhira. Utaona kaburi la baba yako, mama yako, mjomba, shangazi, nani, unamfahamu, umeishi naye. Lakini leo sisi hatufanyi. Sasa huu uhai unaotupa kiburi cha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, cha kukaa mbali na mafundisho yake na kukaa mbali na mafundisho ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimechukua aya mbili. Aya ya kwanza katika surati Al-Hadid aya ya 20, na aya ya pili katika surati Al-Kahf aya ya 45 mpaka 47. Aya ya kwanza katika surati Al-Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, i'lamu, jueni na mfahamu, annama alhayatu dunya la'ibun, adatu alhasr. Allah kafunga uhai, hauna maana yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa uhai ni mchezo. Ndio maana yake annama alhayatu dunya laibun, kaufunga huu uhai katika mchezo. Sisi tunasema umri ni namba, sio namba. Uhai ni mchezo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine, walahun, na ni pumbao. Huu uhai ni pumbao. Wa shughlun, na ni shughuli ambayo inamshughulisha mtu. Hakuna hata mmoja aliyekamilisha yake yote duniani akakamilika kisha kafa. Hapana, utafanya hili litakuja hili, utafanya hili litatoka hili. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano wa uhai kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni lahu, ni pumbao. Mtu akipata milioni 100 anataka zingine 100 zingine, ziwe za haki, ziwe za batili, ziwe za nini, hatosheki, anataka kingine hivyo hivyo. Na watoto anajifakarisha, mimi watoto 7, mwingine anasema watoto 10, kadha wa kadha. Yani uhai Allah Subhanahu wa Ta'ala hajautoa katika hivi vitu ambavyo kavizungumza. Kamathali ghaithin, uhai ulionao na mimi na wewe kama mfano wa mvua. Ajaba alkuffara nabatuhu, kulima kapanda kapalilia kapanda mbegu, mvua ikanyesha. Baada ya mvua kunyesha, anaona kabisa mazao yake yamestawi. Hapa anaanza kupiga hesabu ya gunia. Kamathali ghaithin ajaba alkuffara nabatuhu thumma yahiju, tahamaki ule mmea alioona jana na juzi umestawi unanyauka. Mimi na wewe tunajiona kuwa ni wazima. Yule aliyoko hospitali unaona yule kakaribia kufa au kafa, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna tofauti kati ya aliye mgonjwa na mzima, hakuna. Sisi ndio hivyo, mtu akiumwa anaanza kumbuka madeni anayodaiwa, halipi. Sio kama analipa, halipi. Anakwenda kununua dawa, akipona anaendelea. Wa fil akhirati adhabun shadidun, na akhira kuna adhabu kali ambazo zitokana na huu uhai tulioishi nao, na kama sio adhabu kali, wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na msama utokanao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hakuna chochote kinachoweza kupa huu uhai wa dunia kwa Muislamu illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Mali na watoto ni mapambo ya dunia. Swali la kujiuliza, wewe unakwenda kuoa, unapata mke, mnapata watoto, unatafuta kwa juhudi zote, unapata mali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi vyote haviegemezi kwako, anaviegemeza katika dunia. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya uhai, ni mapambo. Wewe ukiona umepatwa na husda au na kijicho au na lolote limekupata wewe, ujue sio kama dalili wewe ni tajiri au wewe ni msomi sana.
Dalili ya mapungufu yako kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ungemtaja anavyotaka basi Mwenyezi Mungu angekulinda. Sasa watu wengine wanaogopa hivi vitu mpaka kufikia katika kifo. Allah anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, haiwi nafsi kufa isipokuwa ni kwa idhini ya Allah. Wewe ukiona mtu kafa, ujue aliyetaka lile ni Allah, hata kama litakuwa na sababu ya wanadamu. Ingekuwa dua zinakubaliwa zetu sisi, basi watu wangekufa sana, lakini Allah hakubali isipokuwa kwa lile analotaka yeye. Ndio tunasema qaddara Allahu, Mwenyezi Mungu amekadiria, wama shaa faala, na analotaka yeye ndio analifanya. Sisi tunapoambiwa mabaya yetu kwa njia yoyote, mtu anakufuata na kuambia, unaona mtu anakuwa mkali. Wewe unapokuwa mkali, Allah akakuwekea nafasi ya kukuonyesha hayo mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ahadukum, anapokufa mmoja wenu, anapokufa mmoja wenu, roho inapotoka, uridha alaihi maq'aduhu bilghadati wal ashi, huonyeshwa sehemu anakwenda kukaa yeye mchana na usiku, anaonyeshwa. Wewe ulikuwa hutaki kuambiwa, sasa unaonyeshwa kutokana na utesi wako, usengenyaji wako, uchawi, dhulma za watu, zote zimo humo. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, mtu huyu anayeonyeshwa haya mambo yake akiwa ni mtu wa peponi, basi mnakwenda kumweka kule, patakuwa ni peponi, sio kaburini, peponi. Wa in kana min ahli nnari fa min ahli nnari, na huyu anayeonyesha matendo yake akiwa ni mtu wa motoni, atakwenda kule, sio kaburini, mnakwenda kumweka motoni. Fayuqalu lahu, anaambiwa hadha maq'aduka, hii ndio sehemu utakayokaa wewe, hata yab'athuka Allahu ilayhi yawm alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Basi ulikuwa unakataa, unayoambiwa hutaki, unaziba, unaweka masikio katika vidole katika masikio usikii. Sasa Mwenyezi Mungu anakuonyesha, kubali, kataa, na kule unakwenda kukaa hakuna sehemu ya tatu. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna wa in kana min ahli an-nari fa min ahli an-nar. Sisi tunakataa yale tunayodhiriki watu wanavyotuzuishia katika makosa, kutaka kusema. Ndio tabia wanadamu walivyo sasa. Kuna watu wanafanya makosa yao wanaadhirisha kwa watu. Watu hawa wanasemwa kisheria, hawaingii katika nahi ya kukataa kuwasema maiti zao kwa ubaya. Hapana, mtu aliyedhihirisha makosa anayofanya duniani hapaswi kunyamaziwa, anapaswa kusema ili watu wasimuige. Watu wanafunga midomo, wanampeleka maiti, wanakwenda kumzika, wanamsema. Na ndio tabia zetu sisi za Kiswahili, unashindwa kumwambia mtu makosa anayofanya akiwa duniani, alafu siku ya kwenda kumzika unamsema. Faida yake nini? Tumefika pahali pabaya sana Waislamu, hatuna hofu na Allah. Sisi leo mtu akiambiwa gerezani anaogopa, akiambiwa polisi anaogopa, akiambiwa mahabusu, lakini akiambiwa Mwenyezi Mungu, bora hata mwenyekiti wa mtaa kuliko Mwenyezi Mungu. Ndio hofu yao, ndio hofu tulionayo sisi. Sasa tuendeni makaburini, tuanze kuangalia, tuanze vibao, tuvisome, tuone wale waliotoka na sisi nani kati yetu ni mjanja. Mjanja alitangulia au mjanja alibaki? Leo Mwenyezi Mungu anachezewa katika misikiti. Waislamu wamekaa, mtu anakuwa anakaa nyumbani kwake anafurahi, analala. Mali za Mwenyezi Mungu zinachezewa na watu, mtu kakaa kimya, mtu anavuruga vitu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafikiri Mwenyezi Mungu atamuuliza yeye? Atatuuliza na sisi. Tunashindwa kusema nini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe kaa duniani, ishi miaka 50. Nuhu aliishi miaka mingapi? Miaka 950. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 am. Wewe utafikisha miaka 900. Sema ili baya baya. Bwana rais anazungumza. Rais anawatumbua watu kwa wanafanya makosa. Wewe unashindwa kusema ili kosa. Unashindwa miaka 20 msikiti hujulikani pesa zinakwenda wapi? Alafu unaambia tu njaa, njaa nini? Nani mwenye njaa? Njaa huyo anayesema, huyo anayekula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unafiki mkubwa sana. Waislamu tumefika unafiki. Wallahi wa billahi, nimesoma athari moja ya mwanachuoni anasema itafikia watu zama ukiingia msikitini hakuna muumini hata mmoja. Na kweli imani gani? Leo sisi tunatoka majumbani kwetu, anakwenda mtu kufanya kazi anaona raha. Akiingia msikitini akiswali, shekhi waachie wenyewe au wote wana njaa. Kweli tuna njaa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tubla sarairu, yauma tubla sarairu, kile ulichokificha kitajulikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe wa kweli. Kwa nini tunashindwa kusema ukweli? Wangapi wamekufa? Wangapi walikuwa humu ndani katika matatizo yetu wameondoka bila hata kusawazisha mambo? Na hakuna watu wabaya. Kuna kaida moja nasema, kila anayemsaidia dhalim naye ni dhalim vile vile, na kila anayemsaidia mnafiki naye ni mnafiki vile vile. Wala usihangaike, ndio kaida. Na hakuna kitu kibaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mtu kuficha undani wake na kubadilisha, kuwaonyesha watu sura ya uzuri, ubaya ameuficha ndani. Huwezi kunusuru ndugu zako katika batil. Ni sawa sawa na mnyama aliyedumbukia katika shimo, anatumia mkia wake kutoka. Utatoka, huwezi kutoka mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, tumshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu anamsogeza mtu dhalim, akimkamata Mwenyezi Mungu huwezi kufurukuta. Na Mwenyezi Mungu ana nguvu. Wallahu ghalibun ala amrihi, na jambo lolote la Mwenyezi Mungu ni mshindi, hakuna mshindi anaweza kumshinda Mwenyezi Mungu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.